Wanajeshi wa Urusi wameanza mashambulizi makali nchini Ukraine ambako milipuko iliripotiwa katika miji mikubwa ya taifa hilo.
Kwenye taarifa alfajiri ya leo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema nchi hiyo haina nia ya kutoa udhibiti wa Ukraine, lakini akaonya kwamba itachukua hatua kali ikiwa taifa lolote litaingilia vita hivyo.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema nchi yake na washirika wake watachukua hatua za pamoja kufuatia tukio hilo.
Duru za Ukraine zinadokeza kwamba Urusi imevamia taifa hilo. Kwenye mawasiliano ya video, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema sheria za kijeshi zinatekelezwa nchini humo kwa sasa. Alisema Urusi ilishambulia vituo vya kijeshi na walinzi wa mipakani, huku milipuko ikiripotiwa katika miji mingi ya Ukraine na milio ya risasi ikisikika karibu na uwanja wa ndege wa Boryspil mjini Kiev. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema mazungumzo na rais wa Ukraine kuhusu jinsi ya kukabiliana na mashambulizi hayo, na akaahidi kwamba hatua mwafaka zitachukuliwa kwa ushirikiano na washirika wa Uingereza. Mashambulizi ya Urusi yamejiri siku chache baada ya taifa hilo kutambua uhuru wa majimbo ya Donetsk na Luhansk yaliyojitenga na kutaka usaidizi wa kijeshi wa taifa hilo.